Alipo, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana.
Li wazi. Petro pamoja na kuona kweli kaburi li wazi, anaingia ndani ya kaburi. Labda alikuwa amemsimamisha kwenye kona au vipi, anathibitisha pale kweli li wazi na anakuta sanda. Baada ya kukuta sanda ndani ya kaburi, ndiyo sasa anathibitisha na kutoka kuutangazia umma. Ndio maana tumesikia katika kitabu cha Matendo ya Mitume hotuba nzuri na ya pekee sana, ya kwanza aliyoisema Petro baada ya kuona ufufuko, baada ya kufufuliwa. Na anaitoa hotuba hii akiwa siku masaa machache tu yaliyopita huko nyuma amekutana na dada mdogo katika mateso ya Yesu, akamkana, akamwambia simjui, simtambui mtu mara tatu. Lakini sasa anasimama kwa ujasiri na anawaambia. Tena tumesikia katika somo la leo, anawaambia watu wote, na baadaye anawakazia wanaume, kwa sababu wanaume wa Kiyahudi walikuwa hawaamini sana habari zinazotoka kwa akina mama. Unajua akina mama wamezoeazoea kusema sema tu hapa, akina mama hivi, lakini anawaambia nyie wanaume wenzangu, nyie sikilizeni jambo hili. Hii habari ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii ndiyo habari njema ambayo tunakuwa nayo. Kwa siku hiyo, ushahidi wa pili wa ufufuko kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni sanda. Sanda ambazo zinakutwa ndani ya kaburi. Kwa Wayahudi, sanda kilikuwa ni kitu cha heshima, kilithaminiwa, kilipendwa na kilitunzwa sana. Kilikuwa kisitumike kwa maiti tu, kuibingirikishia juu kama nguo ya mwisho anayobeba mwanadamu katika ulimwengu huu aende nayo. Na kwa sababu hiyo, kukutwa kwa sanda pale kulionyesha kuwa mwanadamu lazima ametoka. Sasa kwa nini ametoka? Tumeanza zile sanda, ndio hapo sasa walipoanza kujengea hoja kuwa huyu kweli amefufuka. Nataka niwarudishe nyuma kidogo katika Injili ya Yohani sura ya 11 mstari wa 38 mpaka wa 43 pale ambapo tunakutana na habari ya Yesu ametembelea katika kijiji cha Bethania ambapo alikuwepo Lazaro pamoja na wale dada wawili Martha na Maria. Lakini safari hii alipotembelea, alitembelea wakati tayari hapo Bethania Lazaro amekufa na wamemzika. Na ndio maana wakati wanamlaki anaingia pale, walisikitika sana Martha na Maria, wakasema kuwa wewe ungekuwepo kaka yetu asingekufa, lakini kwa sababu hukuwepo kaka yetu amekufa. Yesu akamwambia kuwa mimi ndio uhai na uzima. Na kweli anaenda kwenye kaburi, anasema mmemzika wapi? Wanasema hapa. Anasema liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Tumekuta hapa katika kaburi la Yesu jiwe limeondolewa, lakini tunaambiwa tena pale alipokuwa kwa Lazaro, anasema liondoeni jiwe. Analiondoa jiwe, anamuona Lazaro yuko ndani ya kaburi. Na ndio maana wakamwambia kuwa ananuka huyu mtu sasa, ana siku ya nne. Lakini Kama ndugu zangu tunaendelea kufunga nazo, tutatembea nazo, na narudia tena bila uoga, zitatuua sanda. Sanda zitatuua. Tubadilike, tuache. Tangazo la Pasaka linatuhitaji kuanza maisha mapya, kutembea katika nuru. Tuliacha giza. Sasa hilo giza litatumaliza katika maisha yetu. Hata tunapoingia katika liturujia fupi ya ubatizo, tuone thamani kubwa. Wazazi na wasimamizi, tambueni kuwa watoto wenu ni zawadi mliopewa kutoka kwa Mungu. Mnatakiwa kuwaelekeza mifumo mizuri ya kuacha sanda ndani ya kaburi, sio kutoka na sanda kwenye kaburi. Itatuletea shida na mahangaiko. Kaburi li wazi, wote waje wachukue, waangalie kwa kweli huu wazi, huu mweupe, na sanda wazikute kwenye kaburi, na wala wasizikute katika familia yako, wasikute sanda katika jumuiya yako, wasikute sanda katika sehemu yako ya kazi, wala wasikute sanda sehemu yako ya biashara. Sanda zikutwe ndani ya kaburi ambalo hata wewe hutaki tena kurudi ndani ya kaburi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa tuwaalike wale ambao wamekuja kwa ajili ya ubatizo wa watoto. Tunawaombea ninyi watoto wenu katika kanisa la Mungu. Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto hao imani, wapate kushika amri za Mungu, wapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi fahamu wajibu huo? Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, familia ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina la Nanyi pia wazazi na wasimamizi, tuone ishara ya msalaba hiyo. Tusimame. Ndugu zangu, muombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie neema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi, hao wote waliobatizwa.
Upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Petro na Paulo,
Utuombee. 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 Mtuombee.
watakatifu somo wa watoto hao wanaobatizwa, watakatifu wote wa
Mtuombee. Mtuombee.
Sasa nia ya kuungama pamoja kwa utulivu kulingana na mpango wa pepo wa Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ili apate kutuliza dhambi yetu ya shetani, yeye mwovu, apate pia kumwokoa mwanadamu na dhambi na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaotolewa juu ya asili wafanye hekalu la ukumbuko wako, nawe Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kaeni kwa amani. Tuwageni.
Ili mimi mwanga wa Kristo. Ninyi wazazi wasimamizi, mwanga wa Kristo mpate kumlinda, wasaidie watoto watembee daima kama watoto wa nuru, kudumu katika imani. Ni vyema mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Baba msimamizi.
Mtakatifu na watumishi wako hawa E Bwana. E Baba, onyesha mtakatifu kwa huruma yako wakusanyikapo wana wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunakubariki kila katika ufalme huo, ili pamoja tushirikishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu uzima yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na